Tulipigwa nje na mwenye kufanya hizo filifinyange zote alikuwa ni Teddy Mwambire. Sometimes alikuwa akitu identify sisi kama Mung'aro, especially me and Ibrahim. So tumekuwa na shida mingi, lakini mimi nilikuwa smart kistep.
So yeye alikuwa na vita na Mung'aro tangu zamani.
Hiyo vita na Mung'aro nayo mimi naweza kukwambia na ushahidi mwingi.
Nini kilikuangusha? Ni chama ama ni siasa ilikuangusha?
Ah, umeuliza swali zuri.
Eh, angalau
Umeuliza swali zuri.
Because wewe ni mwalimu wa siasa. Pale kuna mtazamaji anataka ajue Hamza, what happened? Ndio yeye pia akuwe careful next time. What happened, mheshimiwa?
Inaweza kuwa maneno yameingiliana, lakini unajua ukienda kwa daktari, ukienda ukipimwa, ukipatikana kuwa una homa, uondoke uende kwa mwingine naye akakupata una homa, ina maana hayo ni maradhi yako. Ikiwa mwenyekiti wenu, spika wenu hawezi akasimama na ujasiri akijiamini kama kiongozi, akawa anaweza kusimamisha watu akawafesi yeye kama yeye bila kuangalia kwamba hapa nafaa ni wagawanye hawa watu, maanake bunge ukicheza hii mambo ya kudivide, let me tell you, you will divide the people, but if you don't have the numbers you will suffer. Na hii mchezo wa kudivide si ati inaanza, hata wakati wetu pia hiyo mambo ilikuwa, si kwamba hakukuwa, lakini zili Jimmy alijua kusimama.
Mtazamaji wa MTV, leo niko mitaani nikikuletea habari, nikikuletea umbea pia, si vibaya, nikikuletea yanayojiri na yanayoendelea. Leo niko sehemu za Malindi, nimetembea Malindi na kuna mazungumzo kuhusu na wanasiasa, na leo nimekuletea mwanasiasa mmoja mkongwe ambaye anajulikana sana mitaani ya Gede. Karibu sana mheshimiwa.
Asante, asante sana. Nimefurahi leo kuwa pamoja na wewe na labda pengine kwa kujitambulisha, manake jina si tu mheshimiwa. Majina yangu mimi, majina yangu kamili, majina langu kamili naitwa Hamza Hamis Hussein Triple H. Mimi ni mkazi wa Gede Dabaso. Naam, ni mheshimiwa kwa sababu nimekuwa katika hicho kipindi cha siasa mwaka wa 2013 ambapo nimeweza kuhudumu kwa kipindi kimoja, ambao kwa sasa hivi ninavyokaa ninavyozungumza, mimi kwa hiyo siasa tunapiga siasa tu kidogo kidogo, lakini si vile. Mimi sasa hivi niko na shughuli zangu ambazo nafanya za nje.
Kwa hivyo uliingia siasa wakati wa devolution ikianza?
Mimi nilianza wakati wa ugatuzi.
Ugatuzi.
Niliingia wakati wa ugatuzi. Naam.
So 2013 mpaka 2017.
Naam.
Ilikuwa mara yako ya kwanza kuingia siasa?
Kuingia kwa siasa, kuchaguliwa, hiyo ilikuwa mara yangu ya kwanza. Pengine kuanza siasa ile kuwa activist, mimi nilianza kwa muda mfupi sana, kwa sababu nilianza mwaka wa 2005 nikiwa naunga mkono mtu wakati huo alikuwa anatafuta kiti, alikuwa jina lake anaitwa Pastore, ndio jina la mtaani Pastore, lakini kwa jina kamili alikuwa anaitwa Karisa Kiboko. So yeye alikuwa candidate wakati huo na mimi ndio alinifuata akaniambia, tulikuwa tunaonana tu, mimi nilikuwa ni mtu sana wa kufanya hizi shughuli za nyanjani, tulikuwa tuko na mambo na USAID haya afya tu. So naona akaona influence yangu nikiwa kwa makundi, nilikuwa nazungumza na watu, ndio akanifuata akaniambia, kijana baba mdogo tu akaniambia, mimi nataka unisaidie angalau kufanya fanya kampeni, naona unaweza kuongea na watu. So actually ilikuwa siasa, sijajua siasa ni nini. So mimi pia alikuwa ananiambia hivyo, lakini nashindwa, huyu sasa mimi nitamsaidiaje? You know, I was fresh from school, 2005 ndio nilikuwa nimemaliza college. So nikashikana na huyu bwana nikaanza kufanyia na yeye siasa. Sasa tukawa tukienda mahali, so yeye ameniweka mimi ndio namintroduce yeye, kuna watu wengine wanazungumza kwanza.
Sasa pia mimi nilianza kusoma soma vile watu wanaongea nini, alafu na mimi nikaanza kujenga hapo, but inaonekana pia nilikuwa niko na hiyo kipaji, maanake katika mazungumzo na vile kumuuza watu walifikia mahali wakawa na uharaka sana kunielewa, mpaka watu wakawa nifuata kando, wananiambia, "Hamza, si wewe usimame hii kiti bana, maanake wewe unaona tunakuelewa vizuri sana." Lakini huo wakati mimi nilijikaza, sikuweza kusimama, nikamsaidia huu bwana, lakini bahati mbaya hakuweza kufaulu. Yeye alikuwa runners up, akawa namba 2, alipitwa na kura kidogo, kura kama 40 hivi. Alipitwa na ambaye kwa wakati huu ni marehemu Menza. So Menza akampita. So Menza alipompita
wakati wa County Council.
County Council, ambayo hiyo ndio iliunganisha, ikaingia kwa devolution sasa.
Devolution sasa.
Sasa Menza alipomwangusha, Menza akaendelea sasa na shughuli zake akiwa nini, lakini nakumbuka Menza alipomwangusha alinipigia simu immediately alipokuwa amechaguliwa kama meya. Maanake alipomwangusha aliniambia, alinirai Menza wakati huo pia kwamba nimuunge mkono, lakini mimi niko ni mtu wa msimamo. Nikasema vile nimeanza na huyu bwana, mimi siwezi kutoka. So mimi nikashikana na Pastore tukaenda, lakini Pastore hatukufaulu. Menza baadaye akanipigia simu akaniambia, "Sasa mimi nimepita na nimekuwa meya." Sasa aliniita kwa ofisi kama hivyo, tukakaa tukazungumza, na akaniambia, "Mimi nataka safari yangu sahihi, uniunge mkono, tusaidiane kufanya maendeleo, alafu tukifika huko mbele wewe utakuwa na uamuzi wako." Sasa hapo pia ikanipatia mileage kubwa, maanake nilikuwa karibu na Menza, ananituma kazi, tunasaidiana. Sasa nikawa nimejua mambo mengi, mpaka masuala ya katiba wakati huo ndo alikuja na masuala ya katiba, mimi nilikuwa mbele kwa ufahamu wa katiba.
207.
207, kwa sababu Menza alikuwa ananituma kwa hizo forum kwenda kuelimishwa kusoma katiba, bado mimi ndo natumwa niende kaelimishe walemavu, wamama kule mitaani, kuelimisha mambo ya katiba. So I got a very good popularity. Nilijiuza vizuri wakati huo, na siasa yangu mi haikuwa ghali, mi sikutumia pesa.
Sasa ukaingia 2013 kama MCA.
Nikaingia 2013 kama MCA, nikachaguliwa.
Ukachaguliwa sasa.
Naam.
Ilikuwaje siasa? Uongozi ulikuwaje wakati huo, bunge nini na nini?
Bunge, uongozi, nikizungumzia masuala ya bunge peke yake, uongozi wa bunge tulijaribu sana, naweza sema tulijaribu. I can't remember a lot of things, eh? But I can be sure kwamba we did numerous legislations. Numerous legislations, ukijua kwamba sisi ndio tulikuwa tuwaanzilishi. Kwa hivyo mambo mengi yalikuwa ni lazima tuyaanzishe ndio watu wawe wanaweza kupick na tuwe tunaweza kuendelea.
Ulikuwa komiti gani wakati huo?
Wakati huo mimi nilikuwa kwa committee ya implementation, nilikuwa kwa kamati ya implementation hiyo, na nakumbuka pia nilikuwa kwa kamati pia ya afya.
Mkiwa pale bungeni, Zile kamati, ni kamati gani iko na nguvu zaidi kwa bunge?
Naam. Well, hizi kamati zimegawanywa mara mbili, ambazo siwezi nikakumbuka ule mfumo wa kugawanya moja kwa moja. Lakini tukizungumzia kamati ambayo iko na nguvu, tunaweza kusema kwamba kamati ya bajeti iko na nguvu. Kamati ya bajeti iko na nguvu. Kuzungumzia kamati moja ambayo inajisimamia, inasimama moja kwa moja kwamba iko na nguvu, hiyo kamati ya bajeti iko na nguvu. Ziko kamati zingine zingine, lakini mara nyingi watu wanang'ang'ania kwamba ikiwa ni nafasi mtu aingie kwa bajeti. Mimi sikuwahi kuingia kwa bajeti.
Mtazamaji, najaribu kutaka kuelewa bunge la kwanza la Kilifi, utofauti ulioko kutoka bunge la kwanza, hivi tuko bunge la tatu, nadhani sijakosea.
Naam.
Hili ni bunge la tatu.
Bunge la tatu.
La ugatuzi.
La ugatuzi.
Nikimaanisha hii ni miaka 15 sasa.
Miaka 15.
Ya ugatuzi Kenya.
Kweli.
Je, kuna faida yoyote ya ugatuzi?
Naam, nikizungumzia maswala pengine katika faida, faida moja kwa moja ya ugatuzi iko. Faida iko moja kwa moja kwa sababu kuna maendeleo mengi ambayo tunayaona ambayo hatukuwahi kuyaona wakati wa kabla ya ugatuzi. Tumeona faida kubwa sana, tumeona barabara zimeweza kufika karibu na majumbani. Tunaona sehemu ambazo ilikuwa hata hatufikirii kama labda hizi pia zinaweza kufikiwa mahali hata kufikiwa kuwekwa pengine kama lami. Mfano mzuri, mimi natoka sehemu ya Gede, Dabaso, ambayo niko karibu sana na Watamu.
Ni kweli.
Sasa ukiangalia kama Watamu sasa hivi vile ilivyorembeshwa, ukiangalia barabara vile zilivyoboreshwa, Watamu imekuwa jina linazungumza kwamba ni Watamu kweli.
Ni kweli.
Maanake kweli kuko tamu.
Imetengenezwa, unaona imeboreshwa, na si nimekupatia tu mfano tu hapo mahali padogo, lakini ukiangalia ugatuzi kwa kiasi kikubwa umefaidisha.
Kuna kitu kinaitwa Ward Development Fund.
Exactly.
Nyinyi ndio mlianzisha wakati wa kwanza.
Sisi ndo tulianzisha.
Ilikuwa pesa ngapi?
Nikikuchukua katika hiyo historia, siwezi kukumbuka kila kitu, kwa sababu nikwambia wengine tulipotoka hapo vitu vingine pia ni kama tuliviacha tukafuata shughuli zingine, lakini kwa kumbukumbu, kama my memory serves me right, wakati huo tulikuwa na Ward Development Fund na pia tulikuwa na bursary.
Bursary.
So hii Ward Development Fund ilikuwa milioni 15.
Kila MCA alikuwa anapatiwa 23 million.
Kila MCA.
Per financial year.
Per financial year. Per financial year alikuwa anapata hiyo.
Je, saa hizi unajua wanapatiwa ngapi?
Kwa kusikia, saa hii wamefikia kiwango cha kwamba bursary inafika milioni 10.
Milioni 10.
Na Ward Development Fund imefikia 25 million.
So wako na 35 million.
Wako na 35 million.
Per financial year.
Per financial year.
Kila MCA.
Kila MCA.
Only for elected MCA.
Only for elected MCA, because those are the ones who are controlling or rather manning the wards.
The wards.
Yeah.
So nyinyi mlipatiwa 23 million per financial year, the first parliament.
Yes.
Hawa wanapatiwa 35
35 million. Yes.
Which means zimeongezeka.
Zimeongezeka.
Mtazamaji wewe ambao unanitazama saa hizi, vitu mingi huwa hamjui na vitu mingi waheshimiwa wetu huwa wanaficha. Juzi nilikuwa na Mheshimiwa Matumo akiongea kuhusu mambo vile MCAs wanalalamika hawapatiwi miradi, na akasema kando na miradi ya executive ambayo ni miradi mikubwa sana, kila mheshimiwa ako na 25 million ya kuweka mradi wake. Now, Mheshimiwa Hamza, wewe ulikuwa pale wakati ule, kuna madai kwamba waheshimiwa wengi waliweka fake projects ama miradi ambayo haina nguvu, kununua matenti, kufuga kuku, ambayo iliisha haraka. Je, is it a strategy ya kubakisha pesa ama ni demands za wakaaji, let's say pale kwako sasa?
Naam, nafikiri pengine katika kujibu swali hilo, unajua mambo yamegeuka mahali pakubwa sana kutoka wakati huo mpaka wakati huu.
Kweli.
Na ni kweli kuna miradi ambayo tumeiona ambayo inafanyika wakati huu ambao wakati huo labda ilikuwa haiwezi kufanyika ama haifanyiki. Na kila mtu ana mfumo wake wa uongozi.
Uongozi.
Lakini kile kitu ambacho mimi naweza kukwambia ni kwamba wakati wetu, ama mimi hata nikiwa MCA, unajua unatakikana katiba uwe unaielewa, jukumu lako ni gani, miradi gani ambayo unaona ukiiweka inaweza kuwa ya manufaa kwa wananchi. Sasa wale wananchi lazima ukae chini mshauriane. Mkishauriana ndo mna nini, pia mwananchi kuna mahali anaweza kukusukuma kwa sababu ya kutofahamu kitu, lakini wakati anafahamu anakuwa hana matatizo. Kwa hivyo miradi mingi inakuja kwa sababu ya kwamba tunaweza unakaa na wananchi na unawaelezea na hivi ndo tunafaa kwenda, hivi tunafaa kufanya. Sasa shida moja ni kwamba tukijaribu kucheza siasa katika kila kitu, hapo ndio huwa tunaharibu, kwa sababu wewe utakwenda mahali wananchi hawajakwambia wataka mradi gani, wewe useme nitafanyia mradi huu, nitafanyia mradi huu, kwa sababu unaona ina create popularism. So sometimes you do projects that probably they will make you popular, but in the end, on the ground, what does that project speaks? And that is what matters. So wengine wamefanya hizi biashara, hizi mambo za matenti kwa sababu wao wenyewe tayari ni wanabiashara, hayo mambo ya matenti. Kwa hivyo ameenda kwa mradi ambao yeye mwenyewe moja kwa moja pia ni mwanabiashara. Hivyo pia sisi tunavijua, hatuwataji majina, lakini tunajua. Sasa wakati mwingine usisukume mradi kwa sababu unajua wewe mwenyewe utafaidika kwa jambo moja au lingine, lakini mwangalie yule mwananchi, ule mradi unampelekea, muda ambao utakaa ule mradi utamfaidisha kwa kiasi gani. Si utengeze mtu mradi wa milioni 1, haujapata hata 100,000, mradi umekufa. Sasa mradi umepotea.
Waweza kumbuka miradi uliyofanya?
Na naweza kumbuka baadhi ya miradi ambayo nilifanya.
Tutajie kama mmoja hivi ama miwili.
Miradi ambayo nimefanya mimi, nimejenga maternity wing ile ya pale Mijomboni dispensary.
Oh, good.
Mijomboni dispensary mimi nilijenga hiyo From scratch mpaka ni hiyo nikamaliza hiyo.
from scratch. Maternity peke yake ama kuna wards?
Hiyo sasa iko na wards hapo Eh, iko na wards hapo ndani.
ndani. Iko na wards hapo ndani.
Alafu ukija upande wa, kuna barabara pia nilifungua fungua. Alafu ukiangalia hiyo sehemu ya hiyo Mijomboni, kuna sehemu inaitwa Mkenge. Hiyo eneo lilikuwa na changamoto kubwa sana la swala ya maji. Na nikijua kwamba maji yako katika ugatuzi, nili spread water hilo eneo. Mimi nakwambia boss, nikitembea, kuna maeneo mengine nikitembea kule Mkenge, yani nikionekana ni Hamza huyu, yani nikichukua tu hatua ya kuingia kwa mji kusalimia, naambiwa ngoja hapa, mara nishachinjwa kuku.
Imagine.
Naambiwa unaona ule mradi, pengine hata nimesahau. Naambiwa yale maji yamepita na hapa, yamepita tu na hapa, yale maji uliweka. Sisi tulikuwa tunachukua maji mbali sana. Kwa hivyo hiyo ni baadhi ya miradi ambayo nakutajia. Lakini nimejenga shule pia ya chekechea kule upande wa Mida Mzizima, nimejenga chekechea pale primary school ya nini, ya Dabaso, nimejenga chekechea shule pale. Pia Arabuko, this is a historical school. Arabuko Primary School, Arabuko as we speak, Arabuko Primary School. Mimi ndio mwanzilishi wa ile shule. Hii shule iko Mijomboni. Mimi ndio mwanzilishi wa ile shule. Tulianza kuchimba mashimo, tukakata miti na wakazi wa pale. Mimi naenda kupeleka lunch, tunachimba mashimo, mpaka tulikuwa tukipiga piga picha. Tukaanzisha ile shule, tukaisimamisha. Wakati imefika kwa mabati, unajua ni miti tu na udongo. So ilipofika wakati wa mabati, kukawa mabati hakuna, ikabidi mimi nilikuwa Katondo najenga nyumba yangu. Ikanibidi nikachukua mabati ya nyumba yangu mimi, nikaenda nikaekeza kwa hiyo, nikaezeka kwa hiyo shule. Tukajenga four classrooms za udongo. Tulipomaliza tu sasa, ndio mimi nikaanza kusukuma county sasa ili watupatie madarasa, na hiyo time tulipewa, kulikuwa na ile RRI program, tukapatiwa madarasa manne na vyoo vyake. So hiyo shule as we speak sasa imekuwa shule ambayo imekuwa kiasi kikubwa sana, imeweza ku offload Mijomboni Primary to some extent, na imefanya KCPE mara za kuhesabu. Na hivi tunavyozungumza, hata huyu mbunge, wakati huo pia mbunge akiwa Mung'aro, aliweka kama I think classrooms mbili, alafu Owen alipokuja Akaongezea.
akaongezea.
Kwa hivyo sasa hivi tukizungumza, tunazungumzia shule ambayo imekamilika. Mahitaji hayakosekani kila mahali, unajua mahitaji kila siku mtu anahitaji. Huli leo ukashiba ukasema kesho hutakula. Kwa hivyo hivyo ni vitu ambavyo viko, lakini ile shule imesimama.
Imesimama. Mtazamaji, umesikia vile Hamza alifanya akiwa MCA na faida ya ugatuzi. Now, usiondoke. Hii ni MTV. Miaka 5 ya ugatuzi si midogo na si michache. Ni miaka mingi sana ambayo imepita. Mheshimiwa Hamza hakurudi term ya pili, si ndio? Hakurudi term ya pili. Mheshimiwa, maisha ya nje ya bunge, maisha ya nje ya hewa ya bunge, ya AC, unapigwa na AC naturally huku nje. Huna pressure za "Mheshimiwa nisaidie, mheshimiwa, nimechelewa, mheshimiwa"? Iko vipi ile maisha?
Na maisha ya nje, kwanza ni tukubali kwamba mwanzo huwa si rahisi, kwa sababu mazoea nayo yana nguvu zake. Okay, ulikuwa unasumbuliwa, huyu atakwambia nipe hiki, yule atakwambia nisaidie na hiki. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba tukiwa bunge, kuna zile privileges ambazo tulikuwa nazo bunge. So baada ya kutoka pale, ile miaka 5 ya kwanza haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi kwa sababu ilihitaji mtu kujikubali na kwamba sasa wewe pale ulikuwa hukuwa tena. So yalikuwa na ugumu, lakini mimi kitu kimoja ambacho mimi huwa sipendi kujisumbua ama kujitesa, najikubali haraka. So mimi nilijikubali kwamba mimi si MCA, na mimi nikaamua wacha maisha yangu yaendelee tu vile vile.
Nini kilikuangusha? Ni chama ama ni siasa ilikuangusha?
Umeuliza swali zuri.
Angalau
Umeuliza swali zuri.
Because wewe ni mwalimu wa siasa. Pale kuna mtazamaji anataka ajue, Hamza, what happened? Ndio yeye pia akuwe careful next time. What happened, mheshimiwa?
Hii story sitaweza kuieleza yote.
Sawa, kidogo tu.
Kwa sababu kuna vitu vingine vina siri kubwa hapo ndani. Kuna vitu vingine vina siri kubwa. Kuna wengine ambao walinitenda wakati huo, walikuwa marafiki zangu wakubwa, ambao walinitenda, alafu sasa baadaye tukaja tukatofautiana, kisha baadaye tukaja tukashikana. Sasa nikianza tena kuongea nitakuwa naibua vidonda vipya.
Vidonda vipya.
Lakini ukweli wa mambo, mimi Dabaso Ward, as I speak even today, I command the respect of the people of Dabaso.
Good.
I was very, very popular in Dabaso, very strong. Not any other candidate, any other leader knows that. Not the area MP, not the area governor. Wanajua mimi niko very strong. But that time kulikuwa kuna haja ya kwamba wakati tunashindana, kulikuwa na ile haja ya kwamba huyu Hamza is a very strong candidate and we really need to take this person out of this leadership, kwa sababu sasa watu wananiangalia kama threat kwa siku zijazo. So kulikuwa na mazungumzo ambayo yalihusu watu ambao hivi leo sitawataja kwa majina, lakini walikuwa viongozi. So mazungumzo yaliendelea, yakaendelea, yakaendelea, mwisho kwisha ikawa ni mimi na nikaambiwa niende mchujo wakati huo. Sasa nikawekwa mchujo na huyu ambaye ni diwani sahihi ama huyu MCA sahihi. Wale wengine wote wakaambiwa wasiende mchujo, wakaambiwa wachukue supporters wao wote wamsupport huyu kijana. So wakati Mimi nilikuwa niko ODM.
Ilikuwa ni chama gani? Hiyo muhula wa pili.
Muhula wa pili sasa. So tulipoenda kwa mchujo, watu wakawa wamejipanga, wakapeleka watu wao. Sasa magari, yani mtu anaenda kupiga kura, amemaliza kupiga kura, ile lori moja inapiga kura kama ni Mzizima, ikitoka Mzizima inaenda Mida, ikitoka Mida wanaenda Dabaso, wakitoka Dabaso wanaenda Dongo Kundu. Hiyo lori moja wanatoka wanafuta, wanaenda sijui, wanaenda piga Msabaha. Sasa lori moja kama imebeba watu 50, vituo ni vitano, ni times 5. So hiyo ni 250. So watu wengine wamebebeshwa vitambulisho vya mama zao, wamebebwa tu, wengine gari inaenda kuegeshwa. By the way, hiyo siku ilikuwa siku ya mazishi. Gari imeenda kuwekwa kwa mazishi, watu wanapakiwa pale, wanakatiwa, wanawekwa pale, biashara inaendelea. So yani nilitendwa vibaya, na mimi sasa nguvu zangu wakati huo hazikuwa nyingi hivyo, maanake sasa siwezi shindana na kila mtu. So mimi nikapoteza, lakini imagine hiyo sarakasi yote, mimi nilienda tu vizuri, roho safi, na yule jamaa alinipea kura 20.
Kwa hivyo unataka kusema kuna watu mahali walikuona wewe ni threat.
Kabisa.
Wakaamua wakuvunje miguu.
Kabisa. Without mincing words, that is exactly it. So, na wakati huo nikuelezee kitu kidogo. Unajua sasa nilipoona mambo ilikuwa mabaya sana, nikampigia simu Kingi, gavana. Kingi alikuwa yuko ameenda nje. I don't know whether ni Dubai ama ni wapi, lakini alikuwa yuko nje. Nikampigia, nikamwambia, "Bosi, hapa mimi nimetendwa. Hapa kuna vitu vinaenda, lakini sioni kama vinaenda vizuri." Unaona? Sasa Kingi akaniambia, "Mimi nimemwachia Owen, yeye atashughulika mambo yako, wewe usijali, wewe nitashughulika nini." Unaona? So Kingi namtaja kwa sababu amekuwa mwokozi wangu kwa mambo kadhaa. Sasa namtaja kwa sababu hapo nilifikiria pia atakuwa mwokozi wangu. Lakini aliponiposti akaniambia, akaniposti kwa Owen, mimi nikajua kila kitu kiko sawa basi. Lakini baadaye nikaja nikagundua kwamba huyu Owen hakuwa na nguvu za kunisaidia. Na hakuwa na nguvu za kunisaidia kwa sababu hii mambo iliendelea, kuna vitu Owen alijua, na alijua kila kitu ambacho kinaendelea. Hakutaka kuwa wazi kwangu. Mpaka Gavana Kingi mwenyewe alikuja kushtuka dakika ya mwisho kwamba, "Sasa Owen vipi, mbona huyu Hamza umemwachilia?" Mimi najua story ambazo zilikuwa zinaendelea. Sasa kuna vitu vingine mpaka gavana akashindwa. Sasa kama ilikuwa huyu Hamza hamuna interest nayo, maana hakuniambia mapema. So pia Kingi ikawa kidogo nini, lakini Kingi hakutaka kucontrol, maana si constituency yake na hiyo si ward yake. So akaacha mwenye constituency aamue mambo ya constituency yake, including the wards. So hivyo ndo mimi nikatendeka tu. Kusema kweli, hata Kingi hapo ndo mimi nilianza uhasama na yeye.
Kwa hivyo wewe ulitendwa na Owen?
Alihusika, hakuwa peke yake, lakini hakuwa peke yake.
Because ile alikuwa MP.
Alikuwa MP.
Na wengine wengine.
Na wengine wengine ambao pia walikuwa watu wakubwa hiyo time.
Na gavana pia.
Lakini Governor yeye afikiri yeye aliona hataki kukosana na Owen.
Hapana, unajua shida ni kwamba alikuwa anamtaka Dickson. Shida alikuwa anataka Dickson. Gavana wangu ambaye ni rafiki yangu mkubwa sana mimi. Rafiki yangu mkubwa, Mung'aro is my best friend. Maanake hata baada ya kuanguka hiyo miaka 5 mimi niko nje, nimesurvive. Labda hata wengine tungekuwa tumeanguka huko na mapressure, huko na madepression.
Lakini Mung'aro
Lakini Mung'aro amenishika mkono Mpaka leo.
mpaka leo.
Mara ameniita Nairobi, akiniita Nairobi, haya niende, kifika pale, hey, kwa Holland hakuna kazi ambayo nimeenda kufanya.
Akiwa CS.
Akiwa CS, nimeenda kukaa pale kwa ofisi, ananiambia, "Kijana, nimekuita, naona umepigwa na baridi sana."
Kaa kidogo Nairobi.
Kaa Nairobi kidogo. Aniwekee mahali kwa cool, nimeishi Nairobi pale. Haya, wakati kuja nyumbani, haya ndo ananilinda vizuri. So amenishika mkono. Lakini Mung'aro hiyo time alikuwa anamtaka Dickson.
Huo ndio mchezo wa siasa.
Huo ndio mchezo wa siasa.
Lazima uwe na mtu ambaye anaweza kushika mkono vizuri.
My friend, hii siasa lazima uwe na mtu anaweza kushika mkono. Na kama hutapata mtu wa kushika mkono, sasa wewe sijui unaona nguvu gani. You must have, yani, nguvu nyingi sana. Maanake hata hiyo time kama Kingi angelikuwa ameamua moja kwa moja, mimi ningelikuwa nimeingia. Ningekuwa nimeingia kwa sababu ni kama nilivyokuambia, Kingi hakutaka vita. Na nilimuelewa. Mimi nilijenga vita na Kingi kwa sababu Kingi ni mtu wangu pia wa karibu. Sasa nikashindwa sasa, mbona hapa leo nashindwa kumshika mkono bana? Sasa unajua sisi watu ambao pia tuna ulemavu, watu kuna shida, yani tuna misimamo.
Ni kweli.
Mtu ambaye ana ulemavu anakuwa na shida. Mimi najua hizo ni weakness ambazo tuko nazo, na mimi pia siko mbali nazo, pia niko nazo. So ilinijengea vita vikubwa, nikaona kwenye hao waliniona nini, walinidharau na nini, unaona? Ndio mimi nikaamua kuachana kabisa, ndio nikaenda chini ya maji. So hiyo miaka 5 nikaa niko chini ya maji, sikuwa na siasa, mpaka siasa kuinuka tena, nilienuka hivi siasa kwa sababu Mung'aro anatafuta kiti, na kwa sababu nilikwambia ni rafiki yangu, mimi niliamua kwenda kusupport Mung'aro sasa.
Kwa hivyo kusimama raundi hii?
Mimi sikusimama.
Na bado uko na uhasama na Kingi?
Sina uhasama na Kingi, mimi sina uhasama na Kingi kwa sababu Kingi hakuwa na shida na mimi, mimi nilikuwa na shida na yeye. Yani kwa peupe ni kwamba hakuwa na shida na mimi.
Yeye hajui kama wewe ulimkasirikia.
Hajui kama nilimkasirikia, na sikuwahi kukaa naye kumwelezea kwamba Kingi, mimi nimekukasirikia kwa ABCD. Sikuwahi kukaa naye kumwambia. Lakini tulikuwa tukienda kama ni mkutano, wakati mwingine by coincidence tupata na mkutanoni, mimi nikimsalimia, ananiambia, "Hamza, njoo ofisini." Sasa mimi tukishasalimiana naambia njoo ofisini, lakini siendi.
Hamza.
No.
Bunge saa hizi la Kilifi kuna mzozano.
Ni kweli.
Uongozi wa Kilifi County Assembly umeleta mzozano. Na mzozano najua umeusikia.
Sana.
Nini kinaendelea kwa ufahamu wako pengine?
Naam, nafikiri ni swala ambalo umeuliza, ni swala ambalo linanikumbusha mengi. Kumbusha mengi, linanikumbusha siku ya kwanza watu walipokuwa wanafanya mazungumzo kuhusu swala, mjadala wa kwamba nani atakuwa spika. Mimi sikujua nani atakuwa spika, lakini kukaa kuna hii mambo ya Teddy awe spika. Mimi nakumbuka nikiongea na gavana, nikimwambia hapo kwa speaker, you need to be very smart because I'm getting that you are fronting Teddy, and I'm getting the point that Teddy is also being fronted by the party. But again, this is the leadership of the house. I worked with Teddy. I can assure you that Teddy might disappoint you. Might disappoint you because vile ninavyomfahamu Teddy na nimefanya naye kazi, sikuwa ninamwamini kwamba he can administratively deliver for the assembly. Because
When was that ulikuwa unamwambia hivyo governor?
Hiyo nilimwambia wakati wa mwanzo wakiwa wana heka heka kuchagua spika. Nilisikia pia ulikuwa kuna wakati hata watu walikuwa wameenda pia Voi wakati huo, manake kuna ile kufichana, kuzungumza haya. So hao walijigawanya, kuna wengine walikuwa Nairobi, walikuwa kwa hiyo spika mwingine ambaye alianguka, na kuna wale ambao walikuwa Voi. So walipokuwa Voi, mimi nilimpigia gavana akiwa yuko Voi. So tukaongea ongea kidogo, lakini nilimwambia tu huyu jamaa atakuletea shida, na pia nikamwongelesha Ibrahimu. Sasa Ibrahimu nilijua atanielewa haraka kwa sababu mimi na Ibrahimu tumeserve 2013 pamoja, na zile drama za Teddy tunazijua. Kwa hivyo nikamwambia Ibrahimu, si Teddy mnamjua vizuri, nyinyi mnafikiria ataweza kudeliver kwa hiyo
Kwani Teddy ana drama gani?
No, Teddy ni yule mtu mmoja ambaye anapenda kuweka siasa kila mahali. Kila mahali anapenda kuweka siasa. Alafu ni mtu anapenda kujifanya yeye ni smart. Yaani kila mahali yeye ndo kujua. Yeye chuchu chuchu pia uongozi wake, mara choche huku, mara choche huku. Atoke tu na visheria visivyoeleweka, akwambie sijui sheria inasema hivi, mara sijui sheria inasema hivi. Yaani vitu vingine hata Huwezi kujua amevitoa wapi. Nitakutolea tu mfano mmoja. Kuna wakati mimi nikiwa pale kama MCA, and I'm 100% sure this one which I'm telling you, even Teddy himself does not know that I know, because I happen to be the only person ambaye nilijua, kwa sababu Mungu tu alijalia kwamba mimi nijue. Tumekaa wakati huo tuko, I don't know which place exactly tulikuwa, whether it was assembly ama one of the hotels ambao tulikuwa tuko na mkutano sisi MCAs, na tulikuwa pia tuko na mawaziri. So mawaziri, nakumbuka kulikuwa na waziri Salma na kuna mwingine, so I don't know whether it is Salma ama huyu mwingine, kwa sababu kuna mmoja alikuja akaondoka, alafu akaingia mwingine, so I think it is Waziri Salma.
Wa education.
Education. So Salma, yeah.
Salma, Salma.
So Salma walipokuwa wakati huo nikamwona sasa, mimi sijui kwa imekuwaje, nikamwona Salma amemvuta Teddy huku nyuma. Sasa walikuwa wamevutana huku nyuma, alipovutana mimi, unajua sasa mimi nami mwendo wangu pia unanipatia advantage, sifulizi. So mara nikasikia hapo anaongea kwamba sasa ile nini tulimaliza ile mambo yako. Sasa wanaongea tu ile taratibu kwamba ile mambo yako tumemaliza. Sasa nikajaribu kuangalia kusikiza hii mambo gani. Sasa katika ile mazungumzo nika establish kwamba Teddy, out of that 8 million ambayo tulipewa kama ya bursary ambayo tunapeana, Teddy went ahead to use 10 million development fund, aliigeuza akaipeana kama bursary.
Just a minute.
Yes.
Mlipatiwa 8 million Ya bursary.
ya bursary. Eh.
Unadai kwamba Teddy alibadilisha development allocation yake ya 10 million into bursary.
Into bursary.
So he ended having 18 million
Yep.
for bursary.
For bursary.
Which year was that? Any idea?
I can't remember the exact year, but it was during that term of 2013 2017. Ni makosa bosi, kwa sababu sasa sisi tumeshatengeneza vile legislations vyetu pale bosi, na tushasema the amount which ambayo inafaa kuwa ya bursary. So ukienda ukichukua ile development fund ambao unafaa kujengewa watu wako, unafaa kuwajengea kuwekea mijengo huko wafaidi, wewe uilete huku. Sasa mwingine naye aseme hivyo, mwingine naye aseme hivyo. Sasa kwa sababu tunaanza kugeuza sheria kienyeji, by the end of the day, so unaona hapo tunakuwa na a lot of mediocrity. So kama kitu mmechora na mmeweka hii ndio sheria na hii ndio unafaa kufanya, mfanye. Kwa hivyo wakati huo we identified that money as development fund ambayo ilikuwa inafaa kwenda kwa upande huo. Ile ya bursary tuliiwekea jina yake. Kama tungelikuwa tumeamua ni freestyle, tungeliganya tu yote tukasema this is one kit for the ward, now you can use the way you want.
Mheshimiwa Hamza, maoni yako ni nini kuhusu leadership sasa?
Leadership sahihi, wajua leadership ni about the chairman of the county assembly. I've given that name chairman because huyo speaker ndio mwenyekiti mkuu wa hiyo assembly. Kwa hivyo wale wengine wote ni members including the staffs. So kama hamuna leadership, ikiwa mwenyekiti wenu, speaker wenu hawezi akasimama na ujasiri, akijiamini kama kiongozi, akawa anaweza kusimamisha watu akawaface yeye kama yeye bila kuangalia kwamba hapa nafaa niwagawanye hawa watu, manake bunge ukicheza hii mambo ya kudivide, let me tell you, you will divide the people, but if you don't have the numbers you will suffer. Na hii mchezo wa kudivide si ati inaanza, hata wakati wetu pia hiyo mambo ilikuwa, si kwamba hakukuwa, lakini Jimmy alijua kusimama na kuona kwamba mambo inaenda vipi. Otherwise sisi tulipigwa, tulipangwa hiyo time tukapigwa mapana. Huyo Ibrahimu mwenyewe muulize alikuwa mwenyekiti wa wapi wakati huo, mimi nilikuwa mwenyekiti wa wapi? Tulipigwa nje, na mwenye kufanya hizo filifinyange zote alikuwa ni Teddy Mwambire. Sometimes alikuwa akitu identify sisi kama Mung'aro, especially me and Ibrahim. So tumekuwa na shida mingi, lakini mimi nilikuwa smart kistep.
So yeye alikuwa na vita na Mung'aro tangu zamani.
Hiyo vita na Mung'aro nayo mimi naweza kukwambia na ushahidi mwingi, kwa sababu yeye wakati mwingine alikuwa akinikalisha mimi binafsi, akijaribu kuniweka tofauti na Ibrahim na akinionyesha kwamba wewe unamfuatiza Ibrahimu, Ibrahimu sijui na unajua nini, yani anazile filifinyange akinielezea, lakini pia ananielezea mambo ya Mung'aro. Me I know kwamba Teddy amekuwa na vita na Mung'aro kitambo, kwa sababu nimeserve naye mimi, amejaribu kunivuta kwa hiyo kambi yake ili nimsusie Mung'aro, but mimi nami nilikuwa smart. Tukikaa naye mimi najaribu kumuonyesha kwamba wewe tuko sote nini.
Sasa mimi kidogo nimeweza kusurvive, si kama Ibrahim. Ibrahim aliona moto sana, kwa sababu Ibrahim alikuwa ni yule mtu wa head on. So wewe walipambana, lakini mimi nilikuwa najaribu kutumia ka wisdom kangu hapo polepole, na tukatembea mpaka tukamaliza safari.
Kwa nini ana vita na Mung'aro? Ni nini walikosania na Mung'aro?
Mimi nimeshindwa kuelewa hiyo time, kwa sababu hiyo time nilichukulia kwamba Teddy alikuwa ODM na Mung'aro hiyo time alikuwa anaegemea, japo alikuwa ODM, alikuwa anaegemea Jubilee. So mwisho wa kwisha mpaka akaingia Jubilee. Sasa mimi nilichukulia vile vita labda ni vya kichama, kwa hivyo nikamuelewa na nikajaribu kubeba tu hali vile inavyoenda. Lakini sasa hii Mung'aro yuko ODM, yeye yuko ODM. Sasa nikiona vile vitu vinaendelea, mi siwezi sema kama hivyo vita viko moja kwa moja kufikia saa hii, because I'm not in the system.
What is the way forward?
The way forward, I think Teddy arudi chini. Teddy arudi chini, asimame kama kiongozi, ajue kabisa kwamba pale yeye hatakikani kucheza siasa kwa lile bunge. Akae na wale jamaa, akae nao tu, awaite vizuri, jamani, hapa kumekoseka hivi na hivi, lakini yeye mwenyewe anajua makosa yake yako wapi, yeye ni binadamu. Awakalishe wale, awapatie mawaidha yake, aombe msamaha kwa yale ambayo anaona wazi kwamba hajaenda sawa. Ye mwenyewe anajua. Unajua binadamu sisi tunaelewana na tunasameheana. Hakuna mtu ambaye ati nini, ukimwelezea matatizo yako, mtu kama Mung'aro, huyu Mung'aro huyu siku hizi ndio kidogo Mung'aro amekuwa mkali. Lakini Mung'aro ulikuwa unaweza kutukana naye pale, kesho ukienda pale wewe ni marafiki tayari. Ukitukana naye pale, siku hizi kidogo ameanza kumea sugu, naye sasa ukianza kumtukana pia naye ameanza kukuangalia macho mawili. So nikisema hivyo, nasema hivyo kwa sababu Teddy hakuna venye anaweza kwenda kukaa na Mung'aro, Mung'aro akakataa kumsikiza. Mung'aro atamsikiza. I know Mung'aro. Mung'aro atamsikiza. So aende kwa Mung'aro, wakae waondoe hizi tofauti ndogo ndogo, na ajieleze matatizo yake na asimame na bunge. Mimi kitu kimoja tu nataka Teddy asimame nacho. Asimame kama mtawala pale, asisimame kama mwanasiasa.
Mheshimiwa Owen juzi, kama ulisikia vile alisema, alisema Teddy analeta siasa. Teddy anacheza siasa bunge. Na spika hafai kuwa mwanasiasa, anafaa kuwa kama wakili ama mwamuzi. Inaonekana maneno yako na ya Mheshimiwa Owen yameingiliana kwamba anacheza siasa bunge.
Kukiwa na mgawanyiko pale County Assembly, watakaoumia ni watu wa wapi? Wa Kilifi. And the person who needs to hold the County Assembly together is not the governor, it is the speaker. Ukiona assembly imegawanyika, watu wanavurutana, watu wanafanya hivi, it is the failure of the leadership of the county assembly. Na mimi nataka niseme without fear, na mimi huwa siogopi, sio mnanimanya mino, siogopi. Nataka niwaambie, we have a big responsibility as a county, and as leaders, we have a bigger responsibility. Sasa mimi nikiwa pale National Assembly, I want to hold the National Assembly together pamoja na speaker na rais, tusukume gurudumu la maendeleo ya Kenya. I expect hapa county pia speaker ashirikiane na governor. He has no any other person to consult. He cannot advance his own political ambition. He can only advance the ambitions and the politics of his party, which is the governor's party, and the ambitions of the people of Kilifi and the ambitions of the assembly. Lakini ile mimi maneno naona hapa, it is lack of leadership. But if you put a speaker who is a politician, you'll have problems the way you have it. Jimmy Kahindi was an exemplary speaker because he was a lawyer. He stood by the law and the rules and the standing orders. Hii mimi naona hapa County Assembly is a speaker who is a politician and wants to play politics with the lives of the people here. That must stop. That must stop.
Inaweza kuwa maneno yameingiliana, lakini unajua ukienda kwa daktari, ukienda ukipimwa, ukipatikana kuwa una homa, uondoke uende kwa mwingine naye akakupata una homa, ina maana hayo ni maradhi yako, kwa sababu yanakuwa confirmed.
Watafika 2027 wakiwa wawili?
Akiwa
Speaker tu.
Speaker. Akiwa na Mung'aro, what do you mean?
Eh, akiwa na Mung'aro watatoboa?
Mimi ninavyofahamu, Mung'aro atasimama, na Mung'aro does not need nguvu za Teddy. Hahitaji nguvu za Teddy. Na nikisema hivyo si kwamba Teddy tunamdharau.
Teddy ni mtu wetu, tuna haja naye, ni mtu ambaye tumekuwa naye kwa chama. Hii mambo mengine ni ubinadamu ambayo watu wanaweza kurekebishana. Na mimi na imani Teddy akiamua kwenda na Mung'aro, Mung'aro hatamkataa. Mimi hiyo nimekwambia. Yani Mung'aro, Teddy akiamua kwenda na Mung'aro, Mung'aro hatamkataa.
Wewe utasimama 2027?
Nia ipo. Nia ipo. Sasa hii niko na shughuli zangu ambazo nafanya ndogo ndogo, lakini watu wajua hujipangia mpaka ile siku ya kufa. Yaani hivyo ndo binadamu wako. Hajajua atakufa lini, lakini ashakwambia mimi nikifa nitakuwa hivi, nitakuwa hivi, unaelewa?
Niweke hapa.
Watu hujipangia. Hata wakati mwingine wengine huuza mashamba alafu baadaye akawa hatakufa haraka, akaanza kuteseka, maana kila kitu amesukuma. Lakini mimi kama Hamza, 2027 niko na azma, niko na nia, nitasimama kiti cha Dabaso Ward.
Ongea na watazamaji wako ambao ni wapigaji kura wako wa Dabaso, waambie neno.
Naam, mimi watazamaji wangu ama watu wangu wa Dabaso, kile kitu ambacho ninataka wafahamu ni kwamba mimi nimekuwa katika hii mambo ya siasa kwa miaka 5. Na kitu ambacho naweza kukwambia ni naweza kuzungumza na watu wangu ni kwa sababu najua, number one, mimi nawashukuru kwa sababu walinijenga mimi kufika pale nimefika. Wao ndo walinijenga. Na mimi sikuwa mbali na watu wangu, na ndio sababu hata kutolewa kwangu hakukuwa rahisi. Ina maana mimi watu wangu wamenipenda, na ndio sababu mimi nina nguvu za kwamba naweza kurudi na nikatafuta hii nafasi kwa sababu yale mapenzi ya mimi na watu wangu. Lakini mbali ya haya, mimi kama Hamza niko na hekima. Najivunia kwamba niko na hekima, kwa sababu mimi si mtu wa madharau. Hata kama nilipata nafasi kubwa, hakuna mtu alikuja pale nyumbani kwangu ati amekuja na tatizo. Hata kama nitakuwa sina nguvu ya kumsaidia lile jambo, lakini lazima nikae naye, nimsikize. Maanake nguvu za kuweza kusaidia mtu ni uanze kumsikiza. Kama hutamsikiza, hiyo nia ya kumsaidia itakuwa iko wapi? So mimi nimekuwa na ubinadamu. Ni Jumamosi na Jumapili pale kwangu nyumbani, ulikuwa ukija unafikiria kama kuna shughuli. Mimi mwenyewe kwa siboeke. Unajua mimi huwa napenda watu. Maanake mimi ni fan wa mpira, naenda kaangalia mpira, napigizana na kelele watu kwenye maholi. So hata pale wakija pale nyumbani huwa wamenirahisishia kazi. Maanake mimi ni mtu wa kupenda watu. Na mimi naeleza mtu kwa utaratibu. Kama sina, sitamwambia, "Ah, wewe, mimi sina, sasa wewe nenda kauze shamba ama kauze mbuzi uondoe shida yako." Hapana, nitamueleza kwa utaratibu mahali naweza kumadvise afanye jambo. Na nikijua huyu mtu yuko na nguvu fulani, nitamwambia tumia hii nguvu hii na hii ili usaidike mahali fulani. Hivyo ndio kwa naweza kufanya. Lakini mimi nataka kuambia watu wangu wa Dabaso, with a lot of patience, with a lot of passion, with a lot of passion, mimi nitagombea kiti cha Dabaso, na nina imani kwamba huu mwito wa mimi kuja kwenu sijaugenerate mimi kama Hamza. Ninasikiza ground. Mimi ninasikiza ground na ninasikia ground inaniita. Kwa hivyo kama ground inaniita, siwezi kuwa msaliti, mimi naja.
Unasikiza Mkenya.
Nasikiza Mkenya.